Hija. Hija inahitaji mwenye uwezo. Alikusanya fedha mablagha kwa ajili ya kumsaidia katika safari yake ya hija. Wakati wa hija umefika, amepanda juu ya mnyama, mguu mosi mguu pili, anaanza safari kwenda katika ardhi ya Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija. Anavuka mji wa kwanza, jua linazama, alfajiri inachomoza, yupo katika mji mwingine, akaona katika jalala kubwa la mji mwanamke ameinama, ana chakula, anaokota vyakula ambavyo vimetupwa na watu wa mji baada ya kula na kushiba wakasasa, wametupa vyakula katika jalala lile. Huyu mama anaokota, anatafuta vyenye ahueni, anatafuta vyenye nafuu, anaweka katika chombo alichokwenda nacho pale jalalani. Allahu akbar! Abdullahi bin Mubarak akashangaa, mwanamke anaonekana timamu, ana mavazi yaliyokuwa sawasawa japo ya kifukara, vipi leo anaokota chakula katika jalala? Alafu baada ya kuokota chakula kile katika jalala anaweka katika chombo kisafi alichokuwa nacho. Nini kimemsibu mama huyu? Abdullahi bin Mubaraka akamsogeza mnyama wake mpaka jirani na yule mama, akamtolea salamu. Mama akajibu salamu. Abdullahi anamuuliza mama, kitu gani kimekusibu wewe mpaka uokote chakula katika majalala? Badala ya kutoa majawabu, mama machozi yanamdondoka katika macho yake. Mama anajibu anasema, ana ummu arba banat, mimi ni mama wa watoto wanne. Mata abuhunna, baba yao amekufa, wahunna sughara, amewaacha watoto wakiwa wadogo mno. Watu wa mji wameanza kunitazama na kunisaidia, lakini muda mfupi tu wakachoka. Mayatima wanne wale hawana mtu wa kuwatazama, hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu wa kuhemea riski yao. Maisha yamekuwa magumu sana. Unaona, alfajiri hii naamka na kuja jalalani kabla watu hawajaamka wasinione, naokota chakula walichotupa watu usiku wa jana, na sio naokota kwa maana mimi nitakwenda ukimwaga, la, naokota chakula hiki nitakwenda ukipasha, na ndiyo itakuwa riski ya kula watoto wangu mayatima walioondokewa na mzee wao. Anaokota chakula jalalani, wale watoto wake mayatima, watu wa mji hawashughuliki, hawana habari, hawatamani kuona watoto wale wanakuwa na starehe, wanakuwa na raha kama sisi leo tunavyojisahau. Wallahi, kadi ya shilingi 10,000 mtu inamshinda. Kwa maneno mazito ya huyu mama, akachukua mablagha yake yote yale aliyoyaandaa kwa ajili ya safari ya hija, akamkabidhi mama. Hakubakia na chochote katika fedha, hakubakia na chochote katika chakula. Akamwambia mama, chukua vyote hivi, nenda nyumbani viwasaidie watoto. Lolote la ziada likitokea, njoo katika ardhi ya Khurasani, ulizia Imamu Abdillahi bin Mubaraka, takuwa pamoja mama katika kukutafutia msaada. Abdillahi bin Mubaraka akapanda juu ya mnyama wake, akageuza safari ya hija imekufa, gharama zote za hija kaziacha kwa yule mama, anarudi Maka, anarudi Khurasani, safari ya kwenda hija imekufia njiani. Angalia imani leo, mtu anaivunja safari ya hija kwa ajili ya mayatima, lakini mtu hayupo tayari kipungue chakula chake, chakula na watoto wake nyumbani kwa ajili ya kuwalisha mayatima wa Mwenyezi Mungu, hayupo tayari. Amerudi katika ardhi ya Maka. Angalia tendo la kuwasaidia mayatima lilivyokuwa na neema, lilivyokuwa na baraka, lilivyokuwa na malipo mbele ya Allah. Amerudi katika ardhi ya Khurasani kama imamu, anawaambia waumini wake, safari ya hija imekufa, mimi sikuenda tena hija, bila kutamba, bila kujitapa, bila kufanya ria kwa kile alichokifanya njiani kuwa auni mayatima wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamekwenda hija, wamefanya ibada ya hija, hija imekamilika. Baada ya hija, watu kutoka Maka waliotokea Khurasani wanarudi katika ardhi yao, wanapokelewa mahujaji wale, wanatoa zawadi maji ya Zamzam, wanatoa zawadi tende za Maka, wanatoa zawadi na vitu vingine, asali za Maka, wanawapa watu katika Ardhi ya Khurasani. Lakini mahujaji waliotoka Maka wanasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunamshukuru. Wallahi, katika neema mwaka huu kwenye hija hakuna kama Allah neema aliyoiweka kwa kiongozi wetu Abdullah bin Mubaraka, namna alivyokuwa akituongoza katika Mina, katika tawafu, katika Muzdalifa, namna alivyotuongoza Arafa, alivyokuwa akitufundisha na kutuelekeza. Ameweka historia katika ardhi ya Maka kuliko mashehe wote wa Hijazi. Watu wa Khurasani wanashangaa, nyinyi mmechanganyikiwa. Huyu Abdullah bin Mubaraka tunaye hapa, hakwenda Maka, nyie mnasemaje kwamba kaweka historia? Anasema kwamba nyie ndio mmechanganyikiwa. Abdullah tulikuwa naye Maka hatua moja baada ya nyingine, kila eneo alikuwa akituongoza na mengi ameyafanya katika ardhi ya Maka. Mnasemaje kwamba nyie mlikuwa naye katika ardhi ya Khurasani? Nini kimetokea? Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuikubali nia yake ya kwenda Maka, lakini kwa sababu ya ibada nzito ya kuwasaidia mayatima aliyoifanya njiani, akamleta Malaku Jibril Ruhul Amin kwa sura ya Abdullah bin Mubaraka, akaenda katika ardhi ya Maka kwa sauti, kwa mavazi, kwa umbo, kwa sura kama Abdullah bin Mubaraka, ili kuthibitisha hija ameipata na hija yake imekubalika. Akawa anaongoza Waislamu kama shekhe vitengo vyote vya hija, hatua zote za hija, akiwepo pale mahujaji wanamuona imamu wetu Abdullah bin Mubaraka. Wakati huo huo anapata thawabu za kusali Maka, za kusali Madina, za hija. Tayari njiani amepata thawabu za kuwasaidia mayatima. Tayari swala anazosali yeye mwenyewe katika ardhi ya Khurasani za kawaida, akijua nimekosa ibada ya hija, analipwa malipo. Amelipwa malipo ya ibada anazofanya nyumbani kwake kwa kuivunja hija, amelipwa malipo ya njiani aliyoyafanya kuwasaidia mayatima, na akalipwa malipo ya hija tukufu kwa kuja malaika kwa mfano wake akahiji hija yake badala ya yeye mwenyewe. Angalia Mungu anavyojua kulipa. Leo wewe kadi hii kuchukua moja kwa ajili ya mayatima, nafsi yako inakuwa nzito. Ni mimi na wewe